Kwenye chama ambacho siamini katika ajenda au siamini katika huo msimamo. Yani I cannot support the direction which I fundamentally oppose. Yani siwezi kuwa sehemu ya kitu ambacho nakipinga. Sasa kwa uweledi, kwa uadilifu, professionalism, integrity, ni vizuri mtu uka step down. And I, Catherine Ruge, today on 7th of May, I have decided to step down as Chadema member. Siwezi kukaa sehemu ambayo sihitajiki na sehemu ambayo sina furaha. To my life, happiness comes first. Lakini kuna mwanazuoni mmoja anaitwa Zig Ziglar alisema hivi, if it doesn't make you happy, change it, you are not a tree. Yani kama hicho kitu unachokifanya hakikupi furaha au hauna furaha, badilisha, kwa sababu wewe sio mti. Kwa hiyo na mimi sio mti, ni free soul, I'm independent person ambaye nina mawazo tofauti na ninapenda kuspeak my mind, na siku zote nimekuwa nikifanya hivyo. Sasa kama niliweza kuichallenge serikali, tena serikali ya jiwe chuma Magufuli, why not my party? Yani kwa nini nisiweze kuchallenge, nisichallenge chama changu ambacho najua wana uwezo wa kunisikiliza na kuniambia no, na kunielekeza na kuniambia hapa hatuendi hivi. Kwa nini mawazo ya watu yapigwe rungu? Kwa sababu sisi we wanted to have hiyo discussion, tuwe na conversation, kwa sababu sisi ni watu wenye akili timamu. I'm a seasoned politician. Mimi sio mwanasiasa mjinga, na sio tu mjinga, mimi ni mtu najielewa, najitambua. Kwa hiyo huwezi tu kunipeleka peleka. Naposema tukae tujadiliane, let's sit and have a discussion now to address issues, sio watu kuwatukana watu na kuwaita watu majina. Sasa sisi tuliwaomba, lakini katibu mkuu alimjibu mwandishi mmoja na wengine akawaambia kikao cha watiania kilishafanyika. Hao G55 walipaswa waje kwenye kikao, lakini sisi tulipeleka hoja zetu na hazikuwahi kujibiwa. Lakini mimi personally niliteuliwa kuwa mtaalamu wa jinsia. Immediately baada tu ya signature yangu kuonekana kwenye ule waraka ambao sisi tulipeleka kwa katibu mkuu, wenyewe wakaamua kuusambaza, nili ondolewa kwenye nafasi yangu, nilitumbuliwa, yani sikupewa fursa hata ya kusikilizwa. Lakini pia namna ambavyo niliondolewa kwenye nafasi yangu, nilitumiwa message kwa njia ya WhatsApp na niliamini kwa sababu viongozi walikuwa kwenye ziara kanda ya kusini, niliamini ile ni taarifa, kwa sababu mimi nimekaa kwenye secretariat na hatufanyi kazi kwa namna hiyo, hatujui kufanya kazi kwa namna hiyo, yani kwamba unamuondoa mtu kwenye nafasi yake kwa WhatsApp message. That's not professionalism at all. So nikajua itakuja sasa barua, wakirudi ofisini nitapata barua rasmi sasa ya katibu mkuu kuniambia umeondolewa kwa nafasi yako kwa sababu moja, mbili, tatu. Kwa mimi mpaka leo ninajua niliondolewa kwenye nafasi yangu kwa sababu nilikuwa na dissenting opinion, nilikuwa na mawazo mbadala, unless waje sasa waseme why. Kwa hiyo mpaka leo nahisi tu, I don't know why niliondolewa kwenye nafasi yangu na niliondolewa kwa namna hiyo niliyoeleza.